Wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Sifa njema zote anapaswa kusifiwa nazo Allah ambaye kaumba mbingu na ardhi, akajalia na viza na nuru. Kisha makafiri wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wanamfananisha na vitu vingine, hawaridhiki na umoja wake. Huwa alladhi khalaqakum min tin, huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Thumma qada ajala, alafu kila aliyeumbwa akawekewa muda maalum wa kuishi katika ardhi hii. Kila mtu ana muda wake. Wa ajalun musamman indahu, na huo muda wa jumla jamala wa kufufuliwa watu wote anaujua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna katika viumbe wake aliyewajulisha hilo. Thumma antum tamtarun, alafu yote haya mnaambiwa, kisha mna mashaka nayo, mnaona kama si kweli. Mpo hapa kwa muda, kwa lengo maalum, mtaondoka, mtakaa barzakhi, mtarejeshwa tena kwa ajili ya hisabu na malipo. Yote haya mnafafanuliwa, alafu bado na haya mnashaka nayo, hamkubali, hamwamini. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, huyu aliyewaumba ndiye Allah anayeabudiwa mbinguni na viumbe wote wa mbinguni, na anaabudiwa ardhini na viumbe wote wa ardhini. Nyinyi tu ndo mnajitia hamnazo. Ya'lamu sirrakum wa jaharakum, Allah anajua siri zenu na dhahiri zenu. Wa ya'lamu ma taksibun, na anajua yote mnayoyafanya, mnayoyachuma. Hakuna mnachotenda kikawa kimepotea bure, vyote viko katika kumbukumbu. Na hili pia mnapuuzia. Yaani unatumia muda wako kufanya mambo ya ovyo, ya maudhi, na roho yako iko radhi, umetulia. Siku zako zinaenda kwa kudunduliza mabaya tu. Mazuri uloambiwa unayaviza, hufanyi, muda unaenda. Na hili pia Allah anajua kila unalolifanya kaweka linakuhusu wewe, kwa sababu una muda maalum wa kukaa hapa, na halafu kuna muda wa jumla jamala wa kurejeshwa nyote kwa ajili ya tathmini, hesabu na malipo. Anajua Allah mnayoyafanya, hakuna unachofanya kikawa kimesahauliwa au kimepotea bure. Wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim, watu haiwajiipo ishara miongoni mwa ishara kutoka kwa Mola wao, au aya miongoni mwa aya zinazotoka kwa Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa watu watapuuza tu. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum, watu imewajilia haki lakini wameikadhibisha baada ya kuwajilia. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, muda si mrefu hapo mbele watapewa taarifa kamili, habari kwa ukamilifu wake, kwa yale ambayo waliyafanyia shere, waliyakejeli. Wameambiwa lakini hawakuyapa umuhimu unaostahiki. Taarifa zake kwa ukamilifu watapewa baadaye. Tunaondokea kwenye aya ya pili leo. Huwa alladhi khalaqakum min tin, yeye Allah ndiye ambaye kakuumbeni nyinyi kutokana na udongo. Yani ameumbwa baba yetu ambaye sote tunatokana na yeye kwa udongo, baba yetu Adam. Alafu kutokana na yeye ndo tukaanza utaratibu wa kuzaliana. Yeye kaumbiwa mkewe, kwa kupitia mkewe Akawa sasa anazaa wanadamu. Walladhi khalaqakum min tin, yani khalaqa abakum adama min tin, Allah amemuumba baba yenu Adam ambaye nyote ndo mmezalikana kutokana na yeye. Huyo Adam aliumbwa kwa udongo, akaumbwa mtu mzima tayari na akili yake na anasema na kila kitu, hakupita utotoni wala hakuzaliwa na mama. Thumma qada ajala, alafu katika kuumba Allah kila alichokiumba kakiwekea muda maalum wa uhai wake wa kwanza wa muda. Qada ajala, kaweka muda, kila kiumbe ataishi hapa kwa muda gani. Hakama wa qaddara lakum ajalan min azamani, amehukumu yani ameamua Allah kila aliyemuumba akakadiria kwa kiumbe wake muda maalumu wa kuishi. Ajalan min azamani au min azamani, muda wa kuishi, a period of time. Tamutuna inda intihaihi, ukimaliza huo muda mnakufa. Wazamani walikuwa wana muda mrefu, waliishi wengine zaidi ya miaka 1000 ndo umri wa mtu. Lakini sasa hivi miaka 20 unaenda, miaka 30 unaenda, ukifikia 80 ndo watu tena wanaoneshana, mzee wa siku nyingi yule. 80 huko nyuma mtu wala hajaoa, bado kijana. Lakini sasa hivi 80 ndo anaitwa dingi. Kwa hiyo kakadiria viumbe wake muda maalum wa kuishi katika hii ardhi. Wa ajalun musamman indahu, na muda huo uliotajwa, muda maalumu wa kuwakusanya wote, indahu, huwa na ujua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lini kiyama, lini watakusanywa watu kwenye uwanja mmoja, wahesabiwe na walipwe walichokifanya duniani, huu anaujua mwenyewe Allah. Wa ajalun akhar, na muda mwingine, yani qada ajala, kakadiria muda huu ni muda wa umri wa kila mtu kati yetu, kila mmoja kapewa muda maalum wa kukaa. Wa ajalun musamma, yani ajalun akhar, muda mwingine, musamma indahu, ambao Allah ndo mwenyewe anaujua, yeye ndo anauainia muda huu utatokea wakati fulani, nitafanya jambo fulani. Huu muda libaathikum jamia, ni muda wa kufufueni nyote baada ya kifo na kukaa barzakhi. Yani hata huyo baba yetu Adam kaishi muda aliyoishi, kamaliza muda wake, kafa, yuko barzakhi mpaka sasa hivi, kiama hakijafika. Na sisi tunaishi muda wetu tunaoishi, ukimalizika tunakufa. Kila siku tunapelekeana mazikoni, makaburini, tunaishi maisha ya barzakhi, wengine wanazaliwa. Lini kiyama? Hiyo ndo ajalu musamma, Allah mwenyewe ndo anajua muda wa kuwakusanya wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fal ajalu alawwal, huu muda wa mwanzo alisema thumma qadha ajala, almautu ni mauti, muda wa kuzaliwa kwa mtu mpaka anafariki, umri wake. Wathani, na hii ajali ya pili, albaathu wannushur, ni muda wa kufufuliwa watu wote wakakusanywa kwenye uwanja mmoja kwa ajili ya mahakama, kupigwa tathmini ya matumizi ya dakika zao, nini walichokifanya, kina thamani gani, wanalipwa. Thumma antum tamtarun, alafu taarifa hizi mnapewa, bado nyinyi mnashaka tu, kama hamuamini amini hivi, kama nyinyi ndo mnajua zaidi kuliko anayekwambieni. Tamtarun, hizi taarifa mnashaka nazo, hamuamini, mnaona utani. Yani thumma antum ayuha alkafir ayuha alkufaru, kesha nyinyi mnaopinga pinga makafiri, tashukuna fil ba'thi wa tunkirunahu, mnashaka na habari ya kufufuliwa watu na mnakataa kabisa, mnakanusha jambo hili, mnasema haiwezekani.
Aidha mitna wa kunna turaban wa idhama a inna lamadinun, hivyo sisi tufe tuzikwe kwenye udongo. Kinachotokea kwenye udongo, mtu anaoza ukabakia mchanga wa udongo wenyewe, labda na mifupa, na mifupa nayo pia ikipitiwa na umri mrefu inaliwa na ardhi, hata mfupa hukuti. Sasa utaambiaje mtu aliyokwishapotea atarudi tena? Wanakataa watu. Kwa hiyo Allah anawaambia watu, na kwa sababu imeteremka Maka na mazingira ya Maka tunayajua, palikuwa pana watu vichwa ngumu, ndo wanasemezwa antum ayyuhal kufaru, nyinyi enyi mliokufuru, tushakuna fil ba'thi, munaambiwa kuna siku ya kufufuliwa, munaitilia shaka. Watunkirunahu, na mnakataa kabisa suala hili haliwezekani. Baada dhuhuri tilka alayati alazima, baada ya kukudhihirikieni aya tukufu zilizofafanua mambo wazi wazi, bado nyie mnapinga tu, mnasema haiwezekani. Munambishia yule ambaye kaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, kaweka usiku na mchana, kajalia viza na nuru, kakupeni nyinyi uhai, kakadiria riziki zenu, mnaishi kwa kutegemea riziki. Halafu anayekufanyieni yote haya hamjaona uwezo wake kupitia alivyovifanya, mna mashaka naye, mnakanusha. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, huyo ndiye Allah, anajulikana heshima na utukufu wake, anaabudiwa na viumbe vyake mbinguni na ardhini. Ukitoa thakalaini, majini na wanadamu, viumbe wote hawamwasi, wanamjua muumba wao, wanamuheshimu na wanamtii, wanafanya ibada kwa mazingira yao, viumbe vyote. Ukitoa thakalaini, binadamu na majini, wao ndo wanajifanya wajuaji zaidi. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, yeye ndiyo Allah, mbinguni anajulikana, ardhini anajulikana. Huwa Allahu, huyo ndiye Allah, almuazzamu almabudu, anatukuzwa na anaabudiwa, fi samawati wal ardi, mbinguni na ardhini. Viumbe vilivyoko mbinguni vyote vinamuadhimisha na vinamwabudu, na viumbe vilivyopo ardhini vyote vinamuadhimisha na vinamwabudu, ukitoa wanadamu na majini, baadhi yao wanakataa. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, maana yake Allah kusema hivi, wa huwa fi samawati ilahum wa fil ardi ilahum, au wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi. Ibn Kathir anasema yaabuduhu wa yuwahiduhu, wanamuabudu na wanampwekesha, wa yuqiru lahu, na wanamkubali, wanamkiri huyo Allah, bil uluhiyati, wanakiri kuwa yeye ndo anayestahiki kuabudiwa peke yake. Man fi samawati wal ardi, viumbe wote wanaoishi mbinguni na viumbe wote wanaoishi ardhini. Nyinyi hamjui viumbe wengine wanamuabuduje Allah, lakini viumbe wote wanamfahamu Khaliq wao wa mbinguni na wa ardhini. Wayaduunahu raghaban wa rahba, wanamuabudu wakipenda wasipende. Wayusammunahu Allahu, viumbe wote wa mbinguni na ardhini wanamtambua kwa jina lake hilo Allah, wanamuita Allahu. Wayusammunahu, wanamuita Allahu, viumbe wote mbinguni na ardhini. Ndio akasema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, anajulikanwa hivyo kwa jina lake hilo mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah anajua siri zenu na anajua dhahiri zenu. Mkikaa wenyewe chemba mkapanga mambo yenu mkayajenga, Allah anajua. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu.
Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyama inna Allaha bikulli shay'in alim. Haipatikani siri ya watu watatu wamekaa wanapanga mambo yao, ila Allah huwa wanne wao, yani anajua kinachofanyika kwenye siri za watu hao watatu, na yeye anakuwa wanne. Kwa hiyo si siri ambayo yeye haijui. Wala khamsatin, wala haipatikani siri ya watu watano wamekaa wanazungumza mambo yao wenyewe tu watano, ila huwa sadisuhum, ila Allah na yeye huwa yupo anajua siri hiyo. Kama wao ni watano, yeye atakuwa ni wasita hapo, anafahamu kinachoendelea. Wala adna min dhalika wala akthara, wala haipatikani siri ya watu wachache zaidi ya watatu, wawili na kushuka chini, hata ya mtu mmoja. Wala akthara, wala siri ya wengi zaidi kuliko watano, sita na kuendelea juu, illa huwa maahum, ila Allah huwa pamoja nao viumbe wake. Hawawezi viumbe kufanya jambo muumba akawa halijui. Hawana ujanja viumbe wa kumpiga chenga wakasema tunapanga jambo asilishtukie, kama walivyosema watu wengine. Tuna mbinu 350, tumetumia mbili tu. Mwaka huu tunakuja na mbinu hata Mungu mwenyewe hajaishtukia hiyo. Watu wamesema hapa Unguja hiyo, yani wao wamewapita hata wa Maka naona. Kwa hiyo Allah anasema hakuna linalotendeka katika maeneo ya mbingu na ardhi ikawa limefichikana yeye hakulijua. Anajua kila kitu. Halafu atakwenda kuyatolea taarifa yaliyojiri ulimwenguni yote, tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu, atayatolea taarifa siku ya Kiyama. Allah anajua kila kitu. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Allah anajua siri zenu na anajua dhahiri zenu. Sawa'un minkum, kwenye sura ya 13 Allah amesema ni sawa sawa yanayojiri miongoni mwenu. Man asarra bilqawli wa man jahara bihi, yule mtu anayenong'ona kwenye maneno yake anamnong'oneza mwingine, na yule anayesema jahara akafunga amplifier hadharani. Wanaongea wawili hawa mbele ya Allah anajua sawa sawa, anajua sawa sawa kinachosemwa kwa kunong'onwa na kinachosemwa kwa sauti kubwa. Waman huwa mustakhfin billaili wa saribun binnahar, na yule anayenyatia kufanya mambo yake kwa kujificha kwenye kiza cha usiku asionekana, anaonekanwa sawa sawa na yule anayefanya mambo yake mchana kweupe. Allah haathiriwi na kiza na mwanga, wala haathiriwi na faragha na jahara. Hivi vitu viko kwake sawa sawa. Ukifanya kizani ni sawa sawa na kuwa umefanya kweupeni. Ukinong'ona mbele ya Allah ni sawa sawa na kuwa umefunga bomba ukasema kwa sauti kubwa. Kwa hiyo hamna ambacho kiumbe atafanya muumba awe hakielewi, kimempitia mbali. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na anajua dhahiri zenu. Ya'lamu sirrakum wa alanakum, Allah anajua siri zenu na anajua dhahiri zenu, mnayoyafanya kwa siri na mnayoyafanya waziwazi, yote anayajua. Wa ya'lamu ma taksibun, na anayajua mnayoyachuma. Activities zenu zote za mchana na usiku ziko katika ilmu ya Allah, hapotewi na chochote katika matendo ya viumbe wake. Kila kitu anajua, anakihifadhi na atakuja kukitolea taarifa hiyo siku ya mkutano mkuu, ajalun musamma. Wa ya'lamu ma taksibuna, anajua munayoyachuma, min khairin au sharrin, yawe ni mazuri au mabaya, ya kheri au ya shari, yote anahifadhi. Wasayujazikum alaihi, na atakuja kukulipeni yote. Kheri zenu mtalipwa na shari zenu mtalipwa. Thumma akhbara taala, halafu akatujulisha Allah mtukufu, an inadihim wa i'radihim, kuhusu fujo zao makafiri na jinsi wanavyopuuza ukweli ukiwafikia.
Akhbara taala an inadihim, Allah anatujulisha kuhusu inda wanayoifanya makafiri, wa i'radihim, na kule kukataa kwao majukumu, kupinga wanakopinga. Faqala, akasema Allah, wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, haiwajiipo watu aya miongoni mwa aya za Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wamechukua tenda ya kuikataa tu. Hata kama imenyoka hivi nyeupe safi inaonekana, wamechukua tenda ya kukataa tu. Si Mungu wenu hatumtambui na hatusikii lolote katika maneno yake. Wana miungu yao wenyewe wanayoipenda, wanaifia uchungu, wanaitumikia, lakini aya yoyote kutoka kwa Allah wao wamesema huyu Allah hatumtambui. Wama tatihim min ayatin min ayati rabbihim, haiwajiipo aya miongoni mwa aya za Mola wao, illa kanu anha muridin, isipokuwa aya hiyo wataisikia ikisomwa, alafu wataipuuza, kama alivyosema kwenye sura ya 21 aya zake 3 za mwanzo. Allah amesema iqtaraba linnasi hisabuhum, watu wako hapa duniani kwa muda mdogo na kwa lengo maalum, wanajaribiwa wanayoyafanya hapa waje walipwe baada ya kuondoka. Kwa hiyo hisabu yao watu haiko mbali, iko karibu sana. Iqtaraba linnasi hisabuhum, iko karibu sana na watu hisabu yao. Kila mmoja hapa akikaa akirecall maisha yake ya utotoni anakotokea, alafu akaona ghafla tu kashafikia umri alionao sasa hivi, anajua kwamba kipindi kifupi alichotumia, lakini kipindi kifupi alichotumia tangu alikotoka mpaka sasa hivi alipo, kumbukumbu za matendo yake yote zipo perfectly, hakuna kilichopotezwa hata kimoja. Akiondoka leo hivi ndo kafunga faili la utendaji wake, kishamaliza muda wa matendo, anasubiri hisabu. Kile alichokifanya tangu aje duniani mpaka anaondoka kimehifadhiwa, kinakwenda kupigwa tathmini, alafu alipwe ikafanya nini, kizuri chake na kibaya chake. Wameambiwa ili watu weshapewa taarifa, lakini bado wanakataa. Iqtaraba linnasi hisabuhum, iko karibu sana na watu hisabu ya matendo yao. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu wenyewe wako katika mughafiliko, wameghafilika na dunia. Kile cha muhimu walichoambiwa washughulike nacho, mu'ridun, wanakipuuza, wanakipa mgongo. Akifika hapa mtu anaona ndo kafika, huisi kaletwa hapa mahala pa kuenjoy, hastarehe tu basi, tena yeye ni starehe tu. Haki kwake yeye ni haki na batili kwake yeye haki. Anafanya kila kinachowezekana kufanywa, yale majukumu yake ya msingi kwa usalama wake mwenyewe anayapuuza, anayakataa. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim, hauwajiipo watu ukumbusho wa aina yoyote kutoka kwa Mola wao. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao wanaosomewa, wanaosimuliwa. Allah kaleta mitume, kawapa vitabu, waambie hivi waja wangu, wakataze hili, waamrishe hili. Taarifa kutoka kwa Allah muumba zinawafika watu, wanasomewa. Illa stamauhu wa hum yal'abun, wanachokifanya husikiliza. Wakishasikia wanachoambiwa wakaendelea kucheza. Istamauhu, wanasikiliza mawaidha, wanasikiliza aya, halafu wanaziacha kama zilivyo. Wahum yal'abun, wanaendelea kucheza kama kawaida. Aya zinasomwa na wengineo wanazifahamu, ziko kwenye lugha yao, halafu wanazikataa, wanafanya mazoea yao, wanachokipenda. Kwa nini? Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimebezi zaidi katika masala ya pumbao lahu.
Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimelelewa kwenye mambo ya pumbao, wanapenda kujipumbaza. Wa asarru najwa alladhina zalamu, halafu wale wanaodhulumu nafsi zao, makafiri, wanafiki, wapingaji wa aya, wakikutana wenyewe faragha huwa wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu anayejidai kutoa mawaidha ni mtu kama nyinyi. Huyu anayeitwa mtume si mtume chochote, ni mtu kama nyinyi. Afatatuna sihra wa antum tubsirun, mnafanyiwa kiini macho huku mnajiona. Aliambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake Maka, na Maka ndo zimeshuka aya hizi. Kaja mtume anawapenda watu wake, alikuwa anatamani awatoe kwenye viza awapeleke kwenye nuru, awatoe kwenye maisha ya kuwapeleka kwenye adhabu, awaelekeze kwenye janna, maisha ya raha. Lakini wapi, watu wamemgomea, wakapigana naye vita vingi tu. Kwa hiyo wakiwa wenyewe pembeni wanasema huyu ni binadamu kama sisi, kama ana akili na sisi tuna akili. Tena mwenyewe hata hakusoma, sisi tumesoma. Hayo anayokataza yeye mwenyewe anafanya. Binadamu gani asofanya hayo? Hayo anaamrisha mwenyewe anajua magumu, hafanyi yeye mwenyewe hafanyi. Sasa watu wakikutana wenyewe kwa wenyewe wanapeana moyo, uzi huo huo, msimkubali, msimsikilize, huyu muhuni tu, huyu mbaya, huyu mchawi, huyu hivi. Taarifa zilizowafikia ni za usalama wao wenyewe, lakini wanazisikiliza halafu wanafanya mchezo. Wama taatihim min ayatin, haiwajiipo aya yoyote, min ayati rabbihim, katika aya za Mola wao walizoletewa, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa wanakuwa ni wenye kuzipuuza baada ya kuzisikia. Ma yadhharu lahum dalilun, haidhihiri kwao watu dalili ya aina yoyote, min al-adilla, katika dalili zinazowaonyesha ukweli wa maneno wanayoambiwa, ukweli wa ujumbe wa huyu mjumbe aliyetumwa kwao, ukweli juu ya aya alizoletewa wanazosomewa. Dalili yoyote ikiwafikia, au muujizatin, au wafanyiwe muujiza wa aina yoyote usaidie kuwapa nguvu kuamini wanachoambiwa. Minal muujizati, miongoni mwa miujiza inayotoka kwa Allah. Kwa hiyo iwe aya ya kitabu wanasomewa, iwe muujiza umefanyika, iwe ni ishara ya aina yoyote katika ishara za kuwasaidia kwenye akili zao waamini wanachoambiwa, vinawafikia hivyo vitu, lakini matokeo yake ni rejection, wana reject, wanakataa ukweli. Ma yadhharu lahum dalilun min al-adilla, haidhihiri kwao dalili yoyote katika dalili, au mu'jizatun min al-mu'jizati, au muujiza miongoni mwa miujiza, au ayatun min ayati al-Qur'ani, au aya katika aya za Qur'ani wanazosomewa, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa watapinga tu, watakiweka nyuma ya migongo yao hicho walichofanyiwa au walichoambiwa au walichoelekezwa. Illa taraku an-nadhara fiha mu'ridun, yani taraku an-nadhara fiha, wanaacha kukipa umuhimu, hawakijali, wanaacha kukiangalia. Walam yaltafitu ilaiha, wala hawakijali kamwe, hawakielekei kitu wanacholetewa. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, walmuradu, makusudio ya aya hii, tarkuhum an-nadhara fil ayati allati yajibu an yastadillu biha ala tauhidi llahi azza wa jalla. Wameletewa ishara nyingi za kuonyesha Allah ni mmoja, mmiliki wa ulimwengu huu ni mmoja, sisi sote ni viumbe wake. Kuna mambo tunayafanya hataki, yako anayotaka tufanye katuma ujumbe wake ni huu. Hizo ndo aya wamekusudiwa watu. Sasa aya hizo muradi wake zikija aya au ishara ambazo yajibu an yastadillu biha, Waliwajibika wazichukue hizo kama ni viongozi, viongozaji, dalili ala tauhidillahi, za kuwaelekeza kujua kwamba Allah ni mmoja tu ulimwenguni. Hii dunia mbinguni na ardhini ina mmiliki mmoja tu, na yeye ndiye mwenye kucontrol kila kitu mbinguni na ardhini, azza wa jalla, Allah mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo hapaswi kushirikishwa, aabudiwe peke yake. Kila kilichoko ulimwenguni ni makhluk, na yeye ndiye khaliku peke yake. Ishara nyingi zimetumwa kuwasaidia watu kujua kwa ishara hii kweli Mungu ni mmoja, na watu zinawafika ishara hizo, lakini zikifika zinadunda. Walmu'jizati allati aqamaha an-nabi, walmu'jizati allati aqamaha, na miujiza ambayo Allah ameisimamisha katika dunia hii, wanakuja nayo mitume. Miujiza inasaidia kutia katika akili za watu nguvu ya kufahamu hoja walizoletewa, aya wanazosomewa. Lakini analeta Allah miujiza hiyo linabihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, allati, miujiza ambayo yastadillu biha ala sidqihi, watu wanaoletewa wanatakiwa wazitumie kama ni dalili ya kuonyesha ukweli wa mtume aliyetumwa. Fi jamii ma ata bihi an rabbihi, na miujiza hii ni kwenye mambo yote ambayo huyu mtume kayafanya kwa sababu kapewa na Mola wake, imekuja kutokana na Mola, kupewa na Mola wake. Wao watu wakiona hivyo vitu wanapuuza tu na wanasema maneno hata yasiyofaa. Faqad kadhabu bilhaqi lamma jaahum, kwa hakika hawa waliokufuru wameukataa ukweli baada ya kuwafikia. Kwa hiyo wakiadhibiwa, mwenye kuwaadhibu hatakuwa na lawama, hakuwadhulumu. Faqad kadhabu bilhaqi, haki imekuja kwao, wameikadhibisha, wameikataa. Lamma jaahum, tena wameikataa baada ya kuwafikia. Kwa uhakika haki imewafikia, wao wakaikataa. Kadhabu bilqur'ani alladhi jaahum min indillahi, wameikadhibisha Qur'ani ambayo imewafikia kutoka kwa Allah Mola Muumba. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, muda si mrefu mbele. Fasawfa, muda mfupi tu hapo ujao, yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, zitawajia taarifa kamili, detailed report kwa yale walioyafanyia kejeli. Na hai saufa ya hapa sio hata kusubiri hiyo siku ya Kiyama. Saufa ya hapa ni pale mtu anapomaliza muda wake, anapomaliza muda wake wa kuishi duniani, siku anayokata roho. Hapa mtu anakuwa akili yake ina charge, anaelewa kila kitu, anajua kama kaharibu, anajua anakokwenda kubaya, pale atapata taarifa zote, yeye ni nani na kafanya nini. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, muda si mrefu ujao itawajia habari kamili ya kile walichokuwa wanakifanyia kejeli, wanakifanyia shere. Firauni siku alipoangamizwa alisema, ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israili, ninashuhudia kwamba hapana mola ila yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na mimi ni katika waliojisalimisha kwa mola wao, nishakubali. Wakati anakata roho kasema maneno mazuri tu, lakini wakati ule maneno mazuri hayazingatiwi tena. Alichoambiwa, alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Unayajua maneno hayo sasa hivi, wakati ushaasi huko mbele, huko nyuma umebembelezwa we mtu mmoja we, na halafu ushafanya ufisadi ulioufanya, unakuja kujua maneno hayo sasa hivi. Huu si wakati wake. It's very late, it's too late.
Fasaufa yatihim ambahu, karibuni hivi zitawajia taarifa, habari, makanu bihi yastahziun, za yale mambo waliokuwa wanaambiwa wanayafanyia istihzai. Saufa yahillu bihimul iqab, karibuni itawathibitikia adhabu. In ajilan au ajila, aidha adhabu hiyo itawajia hapa hapa duniani, ndio wakati watakapomaliza muda, au huko mbele kwenye muda unaoambiwa wa milele akhira, baada ya hisabu na malipo. Wayadhharu lahum khabara ma kanu bihi yastahzi'un, huko mbele ya safari itawadhihirikia habari, watapewa habari kamili ya mambo yote walioambiwa wakayafanyia istihzai. Bwana, wewe ni Muislamu mukallafu, mtu mzima, unawajibika kusali. Anakwambia kila mtu na kaburi lake bwana, chukua time yako, fanya yako, utakapoingia peponi kwako huko, mimi nikiwa motoni usiniombe moto wa kuchomea mahindi yako, nasikia peponi kuna mazao mengi. Anaongea kishujaa, lakini siku roho inachukuliwa, yanamjia yote aliyokuwa anayafanya, kejeli zote alizokuwa anatoa, lakini inakuwa haisaidii kitu. Wa hadha wa'idun bil adhabi wal iqabi, haya ni makamio. Allah anatoa ahadi mbaya ya kwamba wanaofanya vibaya katika ardhi hii atawaadhibu, wamekabiliwa na adhabu, ala istihzaihim, kwa sababu ya istihzai wanayofanya. Wanajibu wanapohubiriwa kheri maneno ya dharau na kejeli, watalipwa kejeli yao muda sio mrefu. Thumma hadhahum taala, halafu Allah akawahimiza watu ala al-itibari biman sabakahum, amewahimiza wasome kwa mazingatio habari za waliopita kabla yao. Kama watu wa Maka wanaambiwa kabla yao katika eneo lao hilo hilo la Jaziratul Arab paliishi makabila au mataifa yenye nguvu, walipelekewa mitume, wakapewa miujiza, wakasomewa aya za vitabu, wakakadhibisha kila kitu, na halafu wakaambiwa yaliyowafika. Wameangamizwa watu wa Thamud, wa Adi, watu wa Firauni, wameangamizwa watu wa Lut, wameangamizwa hawa. Na wao waliletewa mitume kama hawa walivyoletewa mtume, wakajibu walivyojibu kama wao wanavyojibu. Mwisho wa safari yakawastahikia yaliyowastahikia, na wao wanayasubiri. Kwa hiyo Allah amewahimiza wanaokufuru leo, makafiri wa sasa hivi, hebu wasome kwa mazingatio taarifa za waliokufuru kabla yao. Hadhahum, amewahimiza Allah Taala mtukufu, ala al-i'tibari biman sabakahum min al-umami, wazingatie wakisoma, wasome kwa mazingatio habari za umma zilizotangulia kabla yao. Faqala, akasema, alam yarau, hivi hawa waliopo sasa juu ya ardhi hii hawaoni? Kuona hii ni kuona kwa akili na ilmu, kuona kwa mazingatio. Awalam yarau, hivi hawaoni? Kam ahlakna min qablihim, tumeshaangamiza umma ngapi huko nyuma kabla yao. Min qarni, katika vizazi vya watu, generations kwa generations, waliishi kwenye ardhi hii, vikawadanganya hivyo hivyo vinavyowadanganya nyinyi, wakafanya makosa kama ambayo na nyinyi mnayafanya. Hamjasoma taarifa za watu walioishi juu ya ardhi hii kabla yenu, katika vizazi vya wanadamu wenzenu waliopita kabla yenu. Yani, ala ya'tabiruna biman ahlakna min al-umami qablahum, hivi hawa waliopo sasa hawazingatii wakisoma habari za watu tuliowaangamiza katika vizazi vilivyoishi kabla yao. Litakdhibihim al-anbiya, waliangamizwa kwa sababu ya kuwakadhibisha kwao mitume, manabii. Alam yaarifu dhalik, hivi hawa wanaokufuru sasa hili hawalielewi, Hawajasomewa? Hawasikii kwamba katika ardhi hii pamepita vizazi vingi vya wanadamu? Kuna mataifa mengi yaliyoweka historia juu ya ardhi hii, makubwa yaliyokuwa na ustaarabu, nguvu za kiutawala, nguvu za kiuchumi, wameishi katika ardhi hii. Yamebaki baadhi ya makumbukumbu yao katika historia. Waliopo leo hili hawasomi. Makannahum fil ardi, waliopita kabla yenu tuliwamakinisha katika ardhi hii, walikuwa na maendeleo zaidi ya maendeleo mlionayo nyinyi, walikuwa na mali zaidi ya mali mnazomiliki nyinyi, walikuwa na watu wengi wakizaa sana zaidi ya mnavyozaa nyinyi. Wa zamani walikuwa wamepewa neema nyingi. Kadiri dunia ikizeeka na neema zake zinapungua, lakini sisi tunaiona bado imejaa tu, bado tunaiona mpya tu dunia. Hao walioishi huko nyuma waliikaa katika ardhi ikiwa na ubichi wake mpya bado. Sisi tumekaa katika ardhi sasa hivi tena inazeeka, inaendea mwishoni, bado na sisi tunaiona mpya tu, inatudanganya. Waliopita kabla yenu, makannahum fil ardi, tuliwamakinisha katika ardhi hii. Ma lam numakkin lakum, kwa kiwango ambacho nyinyi wala hamjafikia katika kumakinishwa kwenu. Tulivyowamakinisha wao juu ya ardhi ni tofauti kabisa na kiwango ambacho tunakumakinisheni nyinyi. Kama starehe, wao walistarehe zaidi. Kama ni kumiliki mali, wao walimiliki mali zaidi. Sasa hivi ukiingia kwenye mgodi unaenda kilomita 5, 6, 10 chini kutafuta, na mchimbaji anaingia humo pengine wiki 2, 3, mwezi hajapata chochote. Labda baada ya miezi miwili ndo anakuja kusadifia apate kijiwe kidogo. Zamani ardhi imesheheni hizo mali, watu wametumia sana. Kama dhahabu watu huko walikuwa wanazichezea tu. Kwa hiyo walikuwa na mali zaidi kuliko watu wa sasa walivyo na mali. Walikuwa wanazaa watoto wengi zaidi kuliko watu wa sasa. Sasa ndo wanaambizana hasa watoto wawili wanatosha. Familia ina watoto wawili na mbwa basi. Huko mtu anashusha watoto. Walimakinishwa zaidi, walineemeshwa zaidi watu wa zamani. Yaani maana manahnahum min asbabi saati, tuliwapa watu waliopita sababu za kuwa na maisha mazuri, ukunjufu wa kipato. Manahnahum min asbabi as-saati wal aishi, tuliwapa kwa wingi sababu za wepesi wa maisha, kipato kikubwa. Watamkini fil ardi, na tukawamakinisha katika ardhi kwa majengo, wakaimarisha ardhi kadri walivyoiamirisha. Wa amaruha akthara mimma amaruha, watu wa zamani waliiamirisha ardhi zaidi ya wanavyoiamirisha watu wa sasa. Hata sasa kama mnajiona mnajenga sana, huko watu walijenga. Ma lam nu'tikum ya ahla Makka, watu wa zamani tuliwapa ambayo hatujakupeni nyinyi watu wa Maka. Sijui kiburi hichi mmekipata wapi? Wale walikuwa na kiburi kwa sababu ya kipato, tulivyowapa wale nyinyi wala hamjafikia. Watu wa Maka wameambiwa katika sura gani? Sura ya 34, Suratu Saba, anasema wama balaghu mi'shara ma atainahum, watu wa Maka hawajafikia hata 10% ya neema walizopewa wenzao waliopita huko nyuma, ambao wanasomewa visa vyao kuwa waliangamizwa. Miashar ni 10%, 10%. Hicho walichokuwa wanajiona wanacho, utajiri wa kibiashara, maisha mazuri, Allah anasema hata 10% haijafika ya neema walizopewa watu ambao wanasomewa kila siku kuwa waliangamizwa. Sasa nyinyi mna nini kinachowafanya mjivune? Mnaletewa taarifa za kweli, miujiza mnafanyiwa, Aya mnasomewa bado mna kibri tu. Wa arsalna samaa alaihim midrara, na watu wa zamani waliopita kabla yenu tulikuwa tunawaletea mvua za kutosha, ardhi nzuri na rutuba, wakulima wakalima kweli kweli na wakawa wana neema ya kutosha ya chakula. Arsalna samaa alaihim midrara, tulikuwa tunawaletea mvua za kutosha. Na kama wakulima wakati huo wakilima sana kuliko wanavyolima watu wa sasa hivi. Anzalna almatara ghaziran, tuliwaletea mvua za kutosha nyingi, mutatabian, zilizokuwa zinafuatana. Miongo ilikuwa haiko wiki, muongo wa mvua wa mvua, wa baridi wa baridi. Kwa hiyo walikuwa wana maisha mazuri. Yadurru alaihim darran, mvua ilikuwa inawateremkia kwa wakati na kwa kiwango kilichopimwa kinachokadiriwa cha manufaa, sio mvua ya gharka. Tulikuwa tunawapelekea mvua kwa wakati, kwa kiwango stahili. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, halafu tukawatiririshia na mito kwenye ardhi zao. Kwa hiyo mvua ikinyesha wanapata manufaa ya mvua. Siku ambazo sio za kunyesha mvua wanatumia maji ya mitoni. Hata hao watu wa zamani walikuwa wanajua kulima kwa kilimo cha umwagiliaji. Yani min tahti ashjarihim, tulikuwa tunawapitishia mito chini ya mashamba yao kwenye miti wanayolima. Wa manazilihim, na kuna mito ambayo ilikuwa inatumika kwa matumizi ya nyumbani, majumbani mwao, na mito ambayo wanaenda kuchota maji baridi safi na salama ya kunywa, na mito mingine inayopita kwenye mashamba kwa ajili ya kurutubisha ardhi na kuchangia ukuaji wa mazao. Hata ashu fil khisbin warifin baina al-anhari wathimari, wakaishi vizuri maisha ya fahari baina ya mashamba yao ambayo yalikuwa yamesheheni matunda na miji yao wanamoishi wenyewe. Anakaa mtu nyumbani kwake, kiamboni kwake, lakini shamba haiko mbali. Akienda shamba anarudi na neema tele Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia. Lakini pamoja na neema hizo, ulipokuja ujumbe wa Allah walipokufuru, fa ahlaknahum bidhunubihim, hata hao pia walioneemeshwa, neema haikuwa sababu ya basi waachie mali zao, jihatarisi nani, watoto wao itakuwaje? Allah anasema walipokera, fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza hata na hao nao kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo nyinyi mliopo sasa, zingatieni kilichowatokezea wenzenu zamani, na nyinyi mnarudia makosa yale yale ambayo yaliwaangamizisha wenzenu waliopita zamani. Fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza wenzenu waliopita kabla yenu kwa sababu ya makosa yao, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Nyinyi nani msistahiki adhabu? Wakati wenzenu walipofanya hayo waliadhibiwa, kwa nini nyinyi miyafanya hayo muachwe tu? Fakafaru wa asau, pamoja na neema nyingi walizoneemeshwa watu wa zamani, walikufuru, amri walizoletewa walizikataa, wa asau, wakaasi, hawakuwa watekelezaji. Faahlaknahum bisababi dhunubihim, tukalazimika tuwaangamize kwa sababu ya madhambi yao. Wa hadha tahdidu lilkufari, haya ni makamio ya Allah kwa makafiri, an yusibahum mithla ma asaba haulai, wanapewa onyo, angalizo, watahadhari yasije yakawasibu mfano ya waliowasibu wenzao waliofanya makosa kama haya huko nyuma. Ala hali quwwatihim, waliangamizwa wa zamani pamoja na nguvu walizokuwa nazo. Walikuwa na nguvu kubwa za kijeshi. Watu wa Adi walithubutu kumwambia mtume wao Nabii Hud, unatutishia sisi adhabu, man ashadda minna quwwa, unafikiri nani mwenye nguvu kuliko sisi atakayeweza kutufikishia sisi adhabu? Allah akawauliza kwa kupitia aya alizompa mtume wake, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hivi ndo tuseme hawaoni kwamba Allah aliyewaumba ana nguvu zaidi kwa kuliko wao, yuko mwenye nguvu zaidi kuliko wao?
Hawajui. Kwa hiyo walikuwa wanaona katika dunia hii hawawezekanwi na yoyote, lakini kumbe yupo waliyemsahau na ndiye aliyetaka wamtambue na wamuabudu. Hata huyo pia walimsahau, wakaangalia walivyo navyo, wakasema hakuna anayeweza kutuadhibu sisi, sisi tuna nguvu. Kwa hiyo wanaonywa waliopo sasa, wanaofanya makosa kama walioyafanya walioangamizwa kabla yao, yasije yakawafika na wao yaliyowafika wenzao. Hadha tahdidun lilkufari, haya ni makamio ya Allah kwa makafiri. Wanaonywa an yusibahum mithla ma asaba haulai, yasije yakawasibu mfano ya yaliyowasibu hao waliopita wanaosimliwa. Ala hali quwwatihim, yaliwasibu ya kuwasibu pamoja na hali ya nguvu walizokuwa nazo, watamkinihim fil ardi, na jinsi walivyokuwa wamejiimarisha vizuri katika ardhi. Walikuwa wanaona jinsi walivyo na nguvu ya kijeshi, nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kisiasa, hakuna anayetuweza, tuko vizuri. Wa anshana min ba'dihim qarnan akharin, tuliwaangamiza hao wa zamani wenye nguvu na tukaanzisha wengine. Wa anshana min ba'dihim, tukaanzisha wengine baada ya kuwaangamiza walioangamizwa. Qarnan akharin, tukaanzisha wengine katika vizazi vilivyokuja. Waliangamizwa watu dunia nzima wakati wa Nuhu, wakasalimika watu wachache wasiofika 100 kwa kupitia safina, jahazi aliyotengeneza Nuhu. Wale wachache wasiofika 100 wakaanzisha tena kuzaliana kuzaliana, wakajaza ulimwengu. Na ndio maana sisi Allah anatuita dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hii ni generation ya pili ya kizazi cha wanadamu baada ile ya kwanza ya Adam mwenyewe. Allah alifuta katika uso wa ardhi watu wote, wakabakia wale wachache waumini waliokuwemo kwenye safina. Kwa hiyo sisi akatuita ni kizazi cha pili cha wanadamu, na Nuhu ndo anaitwa Abul Bashari Thani. Adam ni Abul Bashar, baba wa binadamu wote. Lakini walipofutwa wanadamu kwa ukorofi wakati wa Nabii Nuhu, kizazi cha wanadamu kilianzia kwa wale ambao waliokolewa kwenye safina, dhurriyata man hamalna ma'a Nuhi. Hawa waliopo sasa ni kizazi cha wale watu wachache tuliowabeba pamoja na Nuhu kwenye safina yake. Kwa hiyo zoezi hili kila likifanyika la kuangamiza watu, wanaobaki wachache Allah anazalisha wengine. Kwa hiyo wasome waliopo sasa, kama ni nguvu ya kiuchumi, nguvu ya kiutawala, nguvu ya chochote kile, tulishawapa huko watu nyuma. Walipokorofisha tuliwaangamiza. Fa ahlaknahum, tuliwaangamiza. Wa ansha'na min ba'dihim, tukaanzisha baada ya kuwaangamiza wao, qarnan akharin, vizazi vyengine. Je, na Wamaka nao waangamizwe? Ndo wanaonywa hivyo walikuwa. Yani ahdathna, tulianzisha, min ba'di ihlaki almukadhibin, baada ya kuwaangamiza wakadhibishaji, qauman akharina ghairahum, tulianzisha watu wengine wasiokuwa wao, wakazaliana tena upya. Qala Abu Hayani, anasema mwana wa chuoni Abu Hayani, wa fihi ta'ridun lilmukhatabin biihlakihim. Hii ni kama Allah anatoa angalizo kwa wanaokadhibisha amri za Allah kupitia mtume wake, anawapa angalizo kwamba mnakoelekea mnatamani na nyinyi muangamizwe kama walivyoangamizwa waliopita kabla yenu. Idha asau, kwa sababu ya kuasi kwao, kama ahlaka min qablihim, atawaangamiza waliopo sasa kwa kuasi kwao, kama ahlaka min man qablahum, kama alivyowaangamiza walioishi kabla yao. Hawawezi wao kushinda wakati wanafanya makosa yale yale ambayo waliwafanya wenzao yakapelekea waangamizwe.
Na wao wanaambiwa mnakoelekea mnatamani na nyinyi yawafike kama yaliyowafika waliopita kabla yenu. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, aya ifuatayo, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, kama tungelikuteremshia Muhammad kitabu kilichokwisha andikwa kwenye karatasi, yani kitabu hichi kishaandikwa. Falamasuhu biaidihim, halafu hawa jamaa zako kitabu hicho wakishike wenyewe kwa mikono yao, waone hasa hichi kitabu kimeteremka kutoka mbinguni, kimeandikwa, kina maneno ya Mungu wa Muhammad, Qur'ani yake ndo hii. Kama tungewateremshia kitabu kilichokwishaandikwa wakakishika kwa mikono yao, laqala alladhina kafaru, wasingekosekana makafiri, wangesema tu waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, hayakuwa haya tunayoyaona isipokuwa ni uchawi tu wa wazi. Huyu jamaa mchawi kupitiliza. Aya hii ilishuka, anasema Shekhe Ruya, imepokewa hadithi anna mushriki Makkah qalu, washirikina wa Maka walisema kumwambia Mtume, ya Muhammadun, ewe Muhammad, wallahi la nu'minu laka, wallahi hatukuamini, hatukubali kabisa kuwa wewe ni mtume wa Mungu kakutuma kwetu. Wallahi tunaapa kwa jina la Allah, la nu'minu laka, hatukuamini, hata taatiana bikitabin, mpaka utuletee kitabu min indillahi, kinachotoka kwa Allah mwenyewe. Yani we unaamka hapa unatiritiri, mtu wenyewe kusoma hujui, unaamka na imla zako unasema nimeletewa aya, nimeletewa aya. Hatukuamini mpaka utuletee kitabu kutoka kwa Allah. Wa ma'ahu arba'atun minal malaika, kitabu hicho kiletwe na malaika wanne. Kwani hao malaika wanawajua jamani? Hata angalau sura zao wanawajua? Hatukuamini mpaka utuletee kitabu kutoka kwa Allah. Wa ma'ahu, na pamoja na kitabu hicho, arba'atan minal malaika, waje malaika wanne na hicho kitabu. Yashhaduna annahu min indillahi, hao malaika kazi yao watuthibitishie kwa kutoa ushahidi hichi kitabu kweli kinatoka kwa Allah, wa annaka rasuluhu, na watuthibitishie wewe kweli ni mtume wa Allah. Waje malaika watuthibitishie hivyo, ndo tutaamini. Fa anzala Allahu, ndo Allah akateremsha hii aya. Hawa waongo hata wakija hao malaika watabaki hawajaamini, tuna hawatokosa la kusema. Wana madai mengi ya kiusumbufu usumbufu tu, lakini hawa wafanyiwe chochote, wakukufuru watakufuru tu. Walau nazzalna alaika kitaban, hata kama tutakuteremshia kitabu fi qirtasi, kilichokushaandikwa kwenye karatasi. Mtume si alikuwa anasoma tu kutoka mdomoni kwake, anashushiwa wahi, anahifadhi moyoni, anawasomea. Wakadai waletoe kitabu ambacho kimeshaandikwa tayari kutoka mbinguni, tena waje na malaika wanne wathibitishe hichi jamani ni kitabu cha Mungu kweli, na huyu mwenzenu katumwa kwenu. Allah anasema hata kama tutateremsha malaika, hata kama tutateremsha kitabu kilichokwishaandikwa kwenye karatasi, lau nazalna alaika ya Muhammadun kitaban, hata kama tutakuteremshia ewe Muhammad kitabu maktuban ala waraqin, kilichokwishaandikwa kwenye karatasi, kitabu kilichokwishaandikwa, kama iktarahu, kama wanavyodai watu wako, falamasuhu biaidihim, halafu kije kwao wakishike kwa mikono yao. Hichi kitabu si mnaona kimeteremka kutoka mbinguni? Tumeona. Washike kwa mikono yao. Faayanu dhalika wamasuhu, wakione kwa macho yao na wakishike, biliyadi, kwa mkono wa kila mmoja wao. Liyartafi anhum kulla ishkalin, ili zile mishkeli yao, shaka zao ziondoke. Wayazulla kulla irtiyabi, Na ili shaka walizonazo ziondoke kwa kushuhudia hicho walichokidai. Lakini hata tukisema tufanye hivyo, laqala alladhina kafaru, waliokufuru kati yao watasema tu in hadha illa sihrun mubin, huu si muujiza wala si jambo linalotoka kwa Mungu, huu tuliofanyiwa ni uchawi wa wazi. Watasema hivyo. Laqala alkafiruna inda ru'yati tilka alaya, makafiri watasema watakapoonyeshwa muujiza huo albahira ambao ni wawazi, watasema taanutan wa inadan, kwa sababu ya kibri tu, jeuri tu na inda, watasema ma hadha illa sihrun wadihun, tulichokiona hivi sasa huu ni uchawi wa wazi, huyu jamaa mchawi kupita maelezo. Walgharadu, na makusudio ya aya hii, annahum la yu'minuna walau jaatuhum awdahul ayati, hawa watu hawaamini hata wakaletewa muujiza wa wazi kiasi gani, ambao ni wakukufuru tu. Walau jaatuhum awdahul ayati, hata waletewe muujiza wa wazi zaidi, wa adhharu dalail, na dalili zilizo dhahir, wakukufuru watakufuru tu. Usitegemee kwamba wanachokidai kikitendeka watakubali. Hawakubali hawa. Waqalu laula unzila alayhi malak, na wanasema mbona kama ni mtume wa Mungu hajaletwa na malaika akaambatana naye. Mungu walionao huko mbinguni ni malaika, kama huyu kamteua, si angemuambatisha na malaika? Laula jaa ma'ahu malakun, laula unzila alayhi malakun au laula unzila alayhi kitabun au jaa ma'ahu malaikatun muqtarinin. Firauni aliwaambia watu wake, kama Musa ni mtume, laula unzila alayhi kanzun, kwa nini mtu wenyewe lofa hana mali? Au jaa ma'ahu almalaikatu muqtarinin, kama ni mtume wa Mungu kwa nini hajaambatishwa na malaika wakapita pamoja katika dawa yake kutoa mawaidha? Kwa hiyo na hawa Allah anasema hata wangeletewa hicho walichokidai wasingeamini, wangesema ni uchawi. Waqalu, na wanasema laula unzila alaihi malakun, kama ni mtume wa Mungu kwa nini hajateremshwa na malaika? Yeye mtume wa Mungu wa kibinadamu angalau aambatane na malaika. Hala unzila ala Muhammadin malakun, kwa nini hajateremshwa malaika akawa pamoja na Muhammad? Yashhadu nubuwatahu wa sidqahu, akatupa sisi uthibitisho kwamba huyu ni mtume kweli wa Mungu, kapewa utume na anachokihubiri kwenu ni kweli, ndivyo alivyoagizwa. Walaula, na neno laula bimaana halla litahdidi, maana yake halla, mbona hajafanyiwa hivi, ili kuonyesha mkazo. Qala Abu Suudi, Abu Suudi amesema halla unzila alayhi malakun, kama mtume wa Mungu mbona hajateremshwa pamoja naye malaika? Bihaithu narahu, ateremke malaika kwa namna ambayo na sisi tutamuona. Huyu Muhammad tunamjua, aje na malaika tumuone na sisi huyo malaika. Wayukallimuna, atusemeshe huyo malaika, annahu nabiyun, huyu mwenzenu jamani ni nabii kweli. Wa hadha min abatilihim, haya yote ni maneno haya yote ni katika batili zao watu wa Maka, almuhaqqaqatu, ambazo zimethibitishwa walizokuwa nazo watu wa Maka. Wa khurafatihim, na ni mambo yaliyo katika mpangilio usio wa kawaida ya uzushi uzushi. Almulafaqatu allati yataallaluna biha, wanatumia jeuri zao hizi iwe ndo sababu ndo ila ya kumkataa Muhammad kwamba anachofanya na anachosema ni uongo. Kama ingelikuwa ni kweli lingefanyika jambo hili, Allah angelithibitisha kwa kutuletea malaika. Kwa hizi ni sababu walizojitengenezea za kumkatalia. Kullama daqat alaihimul hiyala, kila hila zao zikifinyika wakashindwa hila, wanatengeneza maneno ya ajabu ajabu kama haya. Waayanat bihimul alal, na zile Sababu za kuwa huyu ni mtume zikidhihiri, wao wanazipinga kwa maneno kama hayo ya ajabu ajabu. Kwa nini isiwe hivi na kwa nini ikawa hivi? Ndiyo ambayo ilikuwa dasturi na tabia ya watu wa Maka. Kwa hiyo tumeambiwa hii sura iliteremshwa Maka na mazingira yake ilikuwa ni kukabiliana na watu kama hao. Kutokana na muda wetu, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Huwa alladhi khalaqakum min tin, huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi kutokana na dongo. Asili ya baba yetu ameumbwa kwa udongo. Thumma qada ajala, halafu kwa kukuumbeni nyinyi akakuwekeeni kila mmoja wenu muda maalum wa kukaa juu ya hii ardhi. Wa ajalun musamman indahu, na muda wa jumla jamala wa kukusanywa nyote siku ya Kiyama, huu anaujua mwenyewe Allah, hajamwambia siri hiyo yoyote katika viumbe wake. Thumma antum tamtarun, halafu yote haya mnaelezwa, bado mnajitia shaka, hamtaki kuamini. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, na yeye ndiye Allah anajulikana hivyo mbinguni na ardhini. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na dhahiri zenu. Wa ya'lamu ma taksibun, Allah anajua mnayoyachuma. Amali zenu hazipotei bure, zinajulikanwa, na huko mbele ndo mnaenda kulipwa. Hichi mnachofanya leo mnaenda kulipwa huko mbele. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim, haiwajiipo ishara katika ishara za Mola wao, illa kanu anha mu'ridin, isipokuwa hupuuza tu, wanaiweka nyuma ya mgongo. Faqad kadhabu bilhaqqi lamma jaahum, kwa hakika haki imewajia, lakini wameikadhibisha baada ya kuwafikia. Wameikadhibisha haki baada ya kuwafikia. Fasawfa yatihim amba'u ma kanu bihi yastahzi'un, muda sio mrefu huko mbele watakuja kupewa taarifa kamili ya yale ambayo walikuwa wanayafanyia istihzai. Alam yarau kama ahlakna min qablihim, kwani hawaoni ni mataifa mangapi tuliyoyaangamiza kabla yao. Min qarnin, katika umma za watu walioishi kwenye ardhi hii. Makannahum fil ardi, tuliwamakinisha vizuri katika ardhi hii. Ma lam numakin lakum, kwa kiwango ambacho nyinyi hatujakumakinisheni kama tulivyomakinisha wao. Wa arsalna samaa alaihim midrara, tuliwaletea mvua za musim za kawaida zenye neema. Waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, ardhi yao tukaifanya ina mito inapita chini yao. Fa ahlaknahum bidhunubihim, hata pamoja na neema tulizowaneemesha tuliwaangamizilia mbali kwa sababu ya dhambi zao. Wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin, tukaanzisha baada ya kuangamiza wao vizazi vingine, wakaja wengine. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, hata kama tungekuteremshia kitabu kilichokwishaandikwa. Falamasuhu biaidihim, wakakishika kwa mikono yao. Laqala alladhina kafaru, wangelisema waliokufuru, in hadha illa sihrun mubin, hichi tunachokiona si chochote ila ni uchawi wa wazi. Waqalu laula unzila alayhi malak, na wanasema jamaa zako, kwa nini hakuteremshwa malaika pamoja naye? Walau anzalna malakan, na lau tungeliteremsha malaika, laqudhiya al-amru thumma la yunzarun, habari ingelikuwa imekwisha. Manake Allah akileta muujiza wanaouomba watu, baada ya kuja muujiza wakaukufuru, anawaangamiza. Kwa hiyo na hawa wanaloliomba ingelikuwa ndo sababu ya kuangamizwa kwao. Aya hiyo tutakuja kuondoka nayo ya 8 kesho inshallah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.